Na mambo vipi?
E bwana, mambo freshi.
Na naona unampamba pamba bibi harusi hapa.
Leo nampamba bibi harusi, unavyomuona amenawiri, mtoto mashallah, mtoto yupo vizuri. Huyu alikimbia mwezi wa 5 tarehe 8. Kwa hiyo leo amerejea. Kama amerejea ina maana si amerudi kwa mume wake. Kwa hiyo leo amerudi, kama amerudi ina maana anahitaji huduma. Yeah, ndoa haikufanyika, ilitakiwa ifanyike mwezi wa 5 tarehe 8, lakini haikufanya nini? Haikubahatika ndoa hiyo kupita. Lakini huyu bwana kwa sababu ilikuwa mahusiano yapo, ina maana kuna ujauzito huu. Ujauzito huu ina maana ni wa Simba. Kama unavyoona amerudi tena kwa mara nyingine. Yeah.
Michezo nao mitatu. Leo mnaanza mchezo wa kwanza, lakini FA mtacheza nao mchezo mwingine. Haudhani itawagea ugumu kwa maana labda huku mnapahitaji zaidi wao wakakaza wawaharibie sherehe?
Hawawezi, hata kama wao wakikaza. Sisi ni watu ambao tuna akili na tuna msimamo. Sawa, timu hii Simba ni timu kubwa sana. Sawa, inatambulika nje ndani. Kwa hiyo wao hata kama wakisema wao mchezo utakuwa mgumu watatukazia, wakaze, lakini si kwetu tunalegeza kama kawaida. Yeah. Asante.
Bana, mambo vipi?
Mambo vizuri, habari za kazi bwana.
Ya kwema. Leo ni mchezo wa watani wa jadi, Simba na Yanga. Wewe ni shabiki wa Simba, labda unadhani mtafua dafu kwa Yanga?
Mchezo ni mgumu kwa sababu ukiangalia timu zote imekuwa kama fainali. Kwa upande wa Simba tunatarajia tukimfunga mtani basi tunatangaza ubingwa moja kwa moja. Na upande wa mtani naye inakuwa ni muhimu kwake kwa sababu anagombea nafasi ya pili. Endapo kama atateleza leo basi nafasi ya pili kwake itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kwa ubora wa timu Simba tupo juu, tuna uhakika tunatoka na pointi 3.
Ndio.
Yeah.
Wenyewe wanasema kwamba ubora katika mechi hii hauamui mechi, kwa maana anaamka vizuri katika mechi husika anaweza kuondoka na matokeo.
Hilo si kweli. Sijawahi kusikia hata siku moja mimi kambale akang'ata mamba. Ila mamba anaweza kung'ata kambale hata akiwa ana ukubwa wa kiasi gani. Kwa hiyo msemo tofauti. Simba tupo kwenye ubora, Simba ni timu bora. Sio Tanzania tu, hata shirikisho la soka barani Afrika CAF natambua hivyo. Kwa hiyo kiuwezo, hayo mambo mengine mimi wasiamini. Yanga kwa sasa hivi hawana mpira kwa sababu ukiangalia juzi tu hapo Mwadui, timu ambayo tayari kiutaratibu ishashuka daraja, lakini wamepata alama 3 kwa mbinde kabisa. Kwa hiyo kwa Simba kwanza mpaka sasa hivi Yanga hawajajua golini, taarifa walizopata mpaka sasa hivi hawajajua golini wampange nani. Kwa hiyo tuwapunga chini ya goli 7. Mimi nakwambia mimi ndugu mwandishi wa habari, Yanga leo apigwa chini ya goli 7 ambao hajawahi kutokea kwenye soka la Kitanzania, hasa kwa dabi kama hii ya Kariakoo Simba na Yanga. Yanga shapigwa sita, lakini leo tunavunja rekodi, tunaendeleza rekodi, Yanga anapigwa bao 7.